Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi kabisa. I hope uko poa kabisa, upo good popote pale ulipo. Kama kawaida yetu sisi ni kukuletea zile stories zote ambazo zinazidi kufanya vizuri, zinazidi kutrend na kufahamisha ili upate kuenjoy. Maana ili uenjoy ni lazima upate maburudani ndio upate kuenjoy. Yes, katika story ambazo zimezidi kutrend, katika story ambayo tunaenda kusogezea mezani ni story ambayo imezidi kutrend sana na kuumiza vichwa vya watu na kuacha watu hoi huku wakishangaa. Nikisema ni kwa mara ya kwanza kabisa star wa muziki Harmonize kwenye ukurasa wake wa Insta story kwa mara ya kwanza kabisa star wa muziki Harmonize amefungua kuhusu sakata linaloendelea baina yake na aliyekuwa DJ wake DJ7 Worldwide. Kupitia Insta story ya Harmonize amedai kuwa sio kweli amemchukua mwanamke wa DJ7 licha ya kuwa na tamaa ya wanawake wenye makalio makubwa. So hiyo ndo story ambayo ameweza kuiandika Harmonize katika Insta story yake akidai hivyo kwa hicho ambacho ameweza kukiandika. Lakini Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anadate sana na wanawake wengi, amekuwa akibadilisha badilisha sana, yupo na mwanamke huyu mara yupo na huyu. Ni msanii ambaye amekuwa akibadilisha badilisha sana wadada, yani yeye ni kawaida yake, lakini pia anapenda wanawake ambao wamejaliwa, wamefungasha Mombasa, Dodoma, wamefungasha kweli kweli. Lakini tunaona katika mwanadada huyu ambaye alikuwa ni mpenzi wa DJ7, so Harmonize mpaka sasa hivi ana date naye, ameamua kudate na mwanadada huyu kabisa, huyu Posh Queen. Lakini kwa kitu kimoja, kwa namna moja ama nyingine, kwa hiki kitu ambacho Harmonize ameamua kukifanya sio kitu sahihi kwa kuweza kudate na mwanadada huyu, kwa sababu ukiangalia ni mpenzi aliyekuwa wa DJ7. Kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize sio kitu kizuri, kwa sababu anadate na mpenzi ambaye ni wa mtu wake wa karibu kabisa. Ni kwa hiki kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya sio kitu kizuri, amezingua kiukweli. Sawa, anapenda kuchenji chenji wanawake, anapenda kubadilisha, anapenda wanawake ambao wameumbika, lakini kwa hiki ambacho amekifanya hayupo sahihi. Inawezekana amempendea jinsi alivyofungasha Posh Queen, kwa sababu ni mrembo ambaye amefungasha na amejaliwa, amefungasha Mombasa, Dodoma, bonge la mshepu hilo, amejazia kweli kweli, amefungasha Mombasa, Dodoma. So inawezekana Harmonize amevutiwa na hicho kitu ambacho mwanadada huyu amejaliwa, jinsi uzuri wake ulivyo. Inawezekana amempagawisha kweli kweli mpaka akaamua kuvutiwa kweli kuweza kudate naye mwanadada huyu, lakini kwa kweli alichokifanya sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu unadhani aliyekuwa mpenzi wake DJ7 anajisikiaje? Yeye atajisikiaje? Na ukiangalia pia kingine, DJ7 pamoja na Harmonize ni watu ambao wapo karibu sana. Kwa hiki ambacho Harmonize ambacho anakifanya sio kitu kizuri. Sawa, anapenda warembo wazuri, anapenda kuchenchi chenchi mademu, lakini kwa hiki ambacho amekifanya sio kitu kizuri, kwa sababu aliyemchukua mpenzi huyu alikuwa ni mpenzi wa mtu wake wa karibu. So DJ7 lazima hapo haweze kujisikia vizuri kabisa, lazima ajisikie vibaya, hata kama hatutaka kufunguka kuweka wazi kama ameumia, lakini lazima moyoni atakuwa anajisikia vibaya na ataumia kweli kweli kwa hiki ambacho Harmonize ameamua kukifanya kwa mpenzi wake na DJ7. Kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize sio kitu kizuri kabisa, Harmonize anazingua kabisa ne. Lakini mpaka sasa hivi bado kuna kisiri fulani hivi kimejificha ficha hapo, bado kuna siri fulani imejificha na bado haijajulikana kati ya Harmonize pamoja na Posh Queen ni nani aliyemfuata mwenzie na kumwambia na kupenda na hasa mpaka wakakubaliana kuanza kudate. Bado kuna kisiri kimejificha hapa kwamba je, au kuna uwezekano Posh Queen kampenda tu Harmonize jinsi alivyo na brand kubwa na jinsi alivyo na pesa. Je, labda kampenda kwa sababu ya pesa? Bado kuna siri imejificha haijulikani. Lakini pia kuna kingine, kuna siri nyingine labda kwamba Harmonize labda amempenda Posh Queen kwa sababu ya uzuri wake, jinsi alivyofungasha Mombasa, Dodoma, labda Harmonize amempendea Posh Queen kwa hicho. Bado kuna kisiri kimejificha hapo kati ya wawili hawa, ni nani aliyemfuata mwenzie na kumwambia nakupenda mpaka akaanza kudate hivi. Bado kuna siri fulani imejificha hapa kati ya watu wawili hawa kwa uamuzi huu ambao wameweza kufanya wa kuanza kudate. Lakini Harmonize ni msanii ambaye sawa kwenye game la muziki anafanya vizuri, lakini pia amejipatia wafuasi wengi ambao wanamfuatilia. Lakini pia kwa hiki ambacho amekifanya, kwa hiki ambacho anakifanya kwa anabadilisha badilisha wanawake sio kitu kizuri. Ukiangalia dunia sasa hivi imebadilika. Unaweza kumwona mtu anang'aa anapendeza, lakini pia cha kukumbuka kwamba kuna maradhi pia, kuna maradhi yapo. Unamwona mtu anapendeza tu, labda kumbe ana maradhi. So ni kuwa makini tu cha kufanya Harmonize, inabidi atulie tu, atafute mpenzi mmoja na akae naye atulie basi, aache kurukaruka, mara ameenda huko mara ameenda kwa huyu, amebadilika ameenda huko, inabidi aache hizo, inabidi atulie.
Na mtu mmoja, mtafute mtu ambaye atamwona yeye ni sahihi kwake, basi atulie naye huyo huyo aweze kudate naye, sio kubadilisha badilisha wanawake, kwa sababu kila unayebadilishana naye sio kwamba naye yupo salama nini, kuna wengine anaumwa, inabidi atulie bwana, atulie na mtu mmoja, yasije akamkuta mwingine akumkuta. Lakini kingine ambacho anakifanya kutoka na mademu ambao ni wa watu lakini kingine ambacho anakifanya kama hiki ambacho anakifanya kutoka na demu wa DJ wake sio kitu kizuri. Lazima DJ naye anajisikia vibaya, DJ 7 anajisikia vibaya kweli kweli kwa hicho ambacho anakifanya Harmonize. Na kuangalia pia Harmonize pamoja na DJ wapo ni watu ambao wana ukaribu sana, so lazima DJ 7 lazima kitu hiki kitakuwa kinamuuma sana Harmonize. Ambacho anachotakiwa kufanya inabidi atulie, atafute mpenzi mmoja atulie naye. Inabidi aige kwa Diamond kama Diamond alivyotulia na Zuchu, naye afanye hivyo hivyo, awe na mpenzi mmoja atulie. Mapenzi ukitulia na mtu mmoja atatosha tu, sio lazima achechechenche atulie, aende na huyu aruke na huyu. Inabidi atulie na mtu mmoja tu kama Diamond alivyotulia na Zuchu, maisha yataenda tu na mambo yote yatakuwa sawa. Lakini wewe unadhani hiki ambacho Harmonize ambacho ameweza kukifanya kuweza kudate na Posh Queen, unadhani yupo sahihi? Unadhani yupo sahihi kweli au amezingua? Tuma comment yako hapo na sisi maoni yako tutayapitia na tutakujibu pia. Lakini nikumbushe tu cha kufanya kama huja subscribe, nikusihi tu uweze kubonyeza alama kengele hapo uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali. Anyway, ili siku zote wewe endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.